Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Marekani yajiandaa na habari kuhusu sikukuu ya Thanksgiving ya hivi karibuni imesababisha ongezeko la COVID-19. Kiongozi wa Tigray amtaka waziri mkuu wa Ethiopia kuacha ukorofi na kuondoa majeshi yake katika jimbo hilo. Umoja wa Mataifa wasema takriban raia 110 wameuawa na wengine kujeruhiwa katika shambulizi la wakulima kaskazini mwa Nigeria. Hujambo, karibu katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe, utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya tukikuarifu habari za kitaifa, kimataifa na michezo kutoka pembe zote ulimwenguni. Na tunaanzia hapa Marekani basi, ambapo Marekani inajiandaa kwa habari kwamba sikukuu ya karibuni kabisa ya Thanksgiving huenda ikasababisha ongezeko la kesi za COVID-19, ugonjwa uliosababishwa na virusi vya corona. Hadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Michelle Quinn.
Wamarekani wengi wanarejea kazini wiki hii baada ya likizo fupi kwa ajili ya sikukuu ya Thanksgiving. Wakati watu wengi wamechagua kubaki manyumbani wakati wa sikukuu, wengi walisafiri na kukusanyika na wapendwa wao. Maafisa wa afya na viongozi wana wasiwasi kwamba huenda ikachochea kusambaa zaidi kwa virusi vya korona. Huku kukiwa na zaidi ya kesi milioni 4 nchini Marekani mwezi Novemba, ikiwa ni ongezeko mara mbili la mwezi Oktoba, huenda kukawa na ongezeko zaidi juu ya hilo, amesema Dr. Anthony Fauci, mkurugenzi wa Taasisi ya Taifa ya Magonjwa ya Kuambukiza.
And we don't want to frighten people, but that's just the reality.
Hatutakiwi kuwatia hofu watu, lakini huo ndio ukweli.
We've said that these things would happen as we got into the cold weather and as we began traveling, and they've as we got into the cold weather and as we began traveling, and they've happened.
Tumesema kwamba mambo haya yanaweza kutokea wakati tukiingia kipindi cha msimu wa baridi na tukianza kusafiri, na imetokea hivyo na itatokea.
It's going to happen again.
Ikikabiliwa na ongezeko la kesi, kaunti ya Los Angeles ambayo ina idadi kubwa ya watu nchini imeamuru hatua mpya zichukuliwe za kufunga shughuli, ikiwemo watu kubaki nyumbani kwa wiki 3 kuanzia wiki hii, ikiwa ni katika hatua ya mwisho ya msimu wa kawaida wa ligi ya mpira NFL. Imeamuru pia timu kufunga maeneo yao kwa ajili ya watu wengine. Lakini meya wa New York Bill de Blasio ametangaza kuwa shule za msingi zitafunguliwa, akibadili uamuzi wa awali. Maafisa wamekosolewa kote Marekani kwa kuruhusu watu kula ndani ya migahawa na baa kubaki wazi wakati shule zikifungwa. Wataalamu wa afya wameelezea kwamba watoto hawasambazi virusi kama watu wazima wanavyofanya.
So let's try to get the kids back, but let's try
Hebu tujaribu kuwarejesha watoto shule, tujaribu kupunguza vitu ambavyo vinaweza kuendeleza ugonjwa na kushinikiza kuzuia usambazaji katika jamii ambao tunajaribu kuuepuka.
that maintain and the kind of community spread that we're trying to avoid. And those are the things that we know well. The bars, the restaurants where you have capacity seating indoors with the bars, the restaurants where you have capacity seating indoors without masks.
Na hayo ni mambo ambayo tunayafahamu vyema. Baa, migahawa ambako utaona kuna idadi kubwa ya watu wamekaa ndani bila ya kuvaa barakoa.
Those are the things that drive the community spread, not school.
Hayo ni mambo ambayo yanasukuma usambazaji katika jamii na sio shule.
Kukiwa na matumaini ya chanjo, Fauci na maafisa wengine wa afya wanausihi umma kuendelea na taratibu za kiusalama, kuvaa barakoa, kuepuka mikusanyiko, kujizuia kukaribiana na watu. Washauri wa Marekani waliochaguliwa na kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa wanakutana wiki hii kuamua jinsi ya kugawa chanjo ya awali mara wakipata idhini ya serikali. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tukitoka hapa Marekani tuelekee huko Ethiopia, ambapo kiongozi wa jimbo la kaskazini la Ethiopia linaloshuhudia mapigano la Tigray, Debretsion Gebremichael, amemwambia waziri mkuu Abiy Ahmed aache ukorofi na aondoe wanajeshi wake mara moja kutoka jimbo hilo ambalo Gebremichael anadai linaendelea kushuhudia mapigano makali licha ya serikali kutangaza ushindi siku mbili zilizopita. Kupitia mahojiano kwa njia ya simu na shirika la habari la Reuters mapema leo, kiongozi huyo wa chama cha Tigray People's Liberation Army TPLF amesema kuwa bado yuko kwenye mji mkuu wa jimbo hilo wa Mekelle licha ya serikali kudai kuuteka Jumamosi. Ameongeza kusema kuwa kinyume na madai ya Abiy kuwa wameshinda, mapigano yanaendelea na kwamba ushindi utakuwa wao. Gebremichael amesema pia baadhi ya wanajeshi wa Eritrea wanaosaidiana na wanajeshi wa serikali wameshikiliwa na wapiganaji wake.
Wakati huo huo, Abiy amekiambia kikao maalumu cha bunge mapema hivi leo kuwa hakuna raia hata mmoja aliyeuawa kwenye mashambulio hayo yaliyoanza Novemba 4 dhidi ya vikosi vya TPLF. Huko Somalia, serikali ya nchi hiyo imemwondoa balozi wake wa Kenya Mohamadu Ahmed Nur Tarzan, ikishutumu Kenya kuingilia masuala yake ya kisiasa. Somalia pia imemtaka balozi wa Kenya nchini humo Lucas Tumbo kuondoka kwa ajili ya mashauriano. Kujibu hilo, Kenya imesema haijapokea maelezo yoyote kutoka Somalia yanayotaka Lucas Tumbo kuondoka Mogadishu, ikijutia uamuzi huo wa serikali ya Somalia, ikisema kuwa inaheshimu utaifa, uhuru wa kisiasa na thamani ya nchi zote. Taarifa zinasema Somalia inaishutumu serikali ya Jubaland kwa kukataa makubaliano ya uchaguzi yaliyofikiwa Septemba 17 katika uchaguzi ulipofanyika mwezi ujao. Katibu mkuu wa waziri wa mambo ya nje wa Somalia Mohamed Al-Nur amesema serikali imechukua uamuzi huku ikilinda utaifa wake baada ya kuonekana kwamba kwa makusudi Kenya inaingilia masuala ya Somalia, hasa Jubaland. Naam, tutupie jicho huko Nigeria ambako taarifa zinaeleza kwamba Umoja wa Mataifa umesema takriban raia 110 wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa katika shambulizi dhidi ya wakulima kaskazini mashariki mwa Nigeria. Hata hivyo, msemaji wa ofisi ya rais wa Nigeria Garba Shehu amesema wanahofia kuwa kutakuwa na waathiriwa wengi zaidi kutokana na shambulio hilo, akiongeza kusema kwamba kuna operesheni zinazoendelea kuwasaka washambuliaji na kama kuna mtu aliyetekwa ataokolewa. Bwana Shelu amesema eneo la Ziwa Chad limekombolewa kutoka kwa wanamgambo, lakini sio maeneo yote yako salama kwa wanavijiji na wakulima kurudi. Kwa mujibu wa mratibu wa kazi wa Umoja wa Mataifa wa huduma za dharura nchini Nigeria, Edward Kallon, watu waliokuwa na silaha wakiwa kwenye pikipiki walifanya shambulizi la kikatili kwa wakulima waliokuwa wanavuna mchele kwenye mji wa Kashobe katika jimbo la Borno.
Waziri wa afya wa Kenya Mutahi Kagwe ametangaza kwamba mwezi wa Novemba ni mwezi mbaya kabisa tangu kulipuka kwa janga la korona mwezi Machi nchini humo. Waziri huyo amesema idadi ya watu walioambukizwa imefikia kiwango cha juu mwezi huu na kuongezeka kwa marudufu idadi ya mwezi Oktoba na Septemba kwa pamoja. Mnamo mwezi huu kumekuwa na zaidi ya watu 28,000 walioambukizwa na 456 kufariki kote nchini. Idadi ya walioambukiza huko Kenya kulingana na Wizara ya Afya hadi hii leo ni zaidi ya watu 83,000 na zaidi ya 1400 wamefariki. Shirika la Afya Duniani WHO linaonya kwamba mafanikio yanayopatikana katika kupambana na ugonjwa wa malaria yanaonekana yamesita. Katika ripoti yake ya kila mwaka juu ya ugonjwa huo, WHO inaeleza kwamba idadi ya wagonjwa na vifo imebaki takriban sawa kwa miaka miwili iliyopita ukilinganisha na jinsi ilivyokuwa inashuka kwa kiwango cha haraka mnamo mwanzoni mwa karne hii. Malaria inasababisha vifo vya karibu watu 400,000 kila mwaka, wengi wao wakiwa katika nchi za Afrika kusini mwa jangwa la Sahara. WHO inahofia kwamba upungufu wa ufadhili wa mipango ya kupambana na malaria utaongezeka kutokana na janga la virusi vya korona. Zaidi ya hayo, juhudi za kupambana na ugonjwa huo unaosababishwa na umbu zinakabiliwa na kitisho kinachoongezeka cha kuwa sugu dhidi ya baadhi ya dawa. Katibu mkuu wa Baraza Kuu la Usalama wa Taifa la Iran, Ali Shamkhani, ameituhumu Israel kwa kutumia vifaa vya elektronic kutoka mbali kumuua mwanasayansi mkuu aliyeanzisha mradi wa kijeshi wa nyuklia wa jamhuri hiyo ya Kiislamu mapema miaka 2000. Shamkhani alitoa matamshi hayo leo Jumatatu wakati wa mazishi ya Mohsin Fakhrizadeh, huku wizara ya ulinzi ya Iran ikiapa kwamba itaendelea na kazi za baba wa nyuklia wa Iran kwa kasi na nguvu zaidi. Matamshi ya Shamkhani yamebadilisha kabisa ripoti za awali za mauaji ya Fakhrizadeh yaliyotolewa siku ya Ijumaa kwamba lori lilipuka kando ya gari lake katika shambulizi la kushtukiza na washambuliaji walijitokeza kwa bunduki na kumua mwanasayansi huyo. Israel inayotuhumiwa kwa mauaji ya wanasayansi wa nuklia wa Iran mnamo mwongo mzima imekataa kusema lolote kuhusiana na mauaji hayo.
Na wapiganaji wa Kihouthi wanaoungwa mkono na Iran wamedai wamewaua wanajeshi kadhaa wa Saudi Arabia katika mapigano hapo jana katika jimbo la Marib kwenye kambi ya wanajeshi wa Saudi Arabia. Saudi Arabia haijatoa taarifa rasmi juu ya mauaji hayo, ingawa inaripoti ndege zake zimeshambulia sehemu za mji mkuu wa Sanaa hapo jana. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Saudi Arabia vimeripoti leo juu ya kuuliwa kwa Luteni Kanali bila ya kueleza jinsi alivyouliwa na ni nani aliyeuliwa. Wakati huo huo, katika upande wa kusini mwa taifa hilo, wapiganaji wanaotaka kujitenga wa kundi la STC wanaoungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu wamedai kuwaua wanajeshi 13 wa serikali inayotambuliwa kimataifa katika jimbo la Abyan na wamepoteza wanajeshi 8.
Na uchunguzi uliofanywa na mkaguzi mkuu wa operesheni za serikali wa Zimbabwe Mildred Chiri umebaini kwamba makampuni mengi ya kuchimba migodi nchini humo hayazingatii kanuni za kiafya pamoja na kiusalama na kwa hivyo kuweka maisha ya wafanyakazi wake hatarini. Chiri amesema kuwa uchunguzi huo ni kufuatia malalamishi mengi yaliyoangazia hali duni ya kiafya na kiusalama kwenye sekta ya migodi. Kufikia sasa timu za uokozi zinajitahidi kuokoa maisha ya wachimba migodi 30 waliokwama kwenye migodi ya Bindura ulioko kaskazini mwa taifa, huku wengine 6 tayari wakisemekana kuokolewa Ijumaa, ingawa mmoja wa waokozi anasemekana kufa wakati wa operesheni hiyo. Wakati huo vurugu mbaya katika sekta ya madini ya dhahabu ya Zimbabwe ilikuwa tatizo kwa miaka hadi vizuizi vya COVID-19 viliposimamisha ghafla sekta hiyo. Sasa wakati vizuizi vikiondolewa polepole, wengine katika sekta wanaogopa vurugu zitarudi tena. Columbus Mavunga anaripoti kutoka Mazoe, Zimbabwe, na Sunday Shomari anasoma ripoti yake.
Vurugu zinazohusiana na sekta ya madini ya dhahabu nchini Zimbabwe zilisababisha vifo vya mamia ya watu wakati wa mwaka 2019 na mapema 2020, kulingana na taasisi ya kimataifa ya Crisis Group. Vurugu hizo zilitokana na wachimba madini kupigania dhahabu au magenge kuwaibia wachimbaji kwa kutumia bunduki. Anu Kurigitarik, mwanafunzi wa zamani katika Crisis Group ambaye alichangia ripoti hiyo, anasema mapigano hayo yanalemaza uwekezaji katika sekta hiyo.
This violence makes investing in Zimbabwe's gold more.
Vurugu hizi zinafanya uwekezaji katika dhahabu Zimbabwe kuwa hatari zaidi. Hii inamaanisha kuvutia wawekezaji na malengo ya muda mfupi, wale ambao wanataka kupata pesa haraka, pengine kujihusisha katika usimamizi wa uchumi. Wakati Zimbabwe kwa hakika inataka kuenea kwa wawekezaji, ikiwa ni pamoja na wale hutoa mitaji yenye maalum kwa wale ambao wanataka kuendeleza migodi.
Dhahabu ni sekta kubwa kabisa inayoingiza fedha nyingi za kigeni nchini Zimbabwe. Nchi hiyo inatumai uchimbaji wa dhahabu utasaidia uchumi wake uliodorora kufufuka baada ya kuzuiliwa na janga la COVID-19. Felix Muchemwa ni mmoja wenye vipaji katika eneo hilo lenye utajiri wa dhahabu la Mazoe, karibu kilomita 40 kaskazini mwa Harare. Anasema magenge ya watu wenye mapanga wakati mwingine huwashambulia wachimbaji.
Dzimwe nguva tinotiza, dzimwe nguva kana vakauya usiku vakatitaimira vanongotiwana tiri
Wakati mwingine wanapokuja tunakimbia, lakini ikiwa ni uvamizi wa usiku tuna shida. Tunapohisi umezidi sana, tunaungana na kupigana nao.
vatongotiwana tiri muno. Isusu kana taona kuti zvatinyanyirawo
Wanaweza kukimbia au kutushinda.
Serikali ya Zimbabwe inasema haitavumilia ghasia hizi katika sekta ya madini.
And we do not condone violence on the mines.
Haturuhusu vurugu kwenye migodi.
Anything along those lines happens, we are very well prepared to deal with it the way we dealt with that the last time.
Ikiwa kitu chochote kama hicho kitatokea, tumejiandaa sana kukabiliana nacho jinsi tulivyoshughulikia nayo mara ya mwisho.
But again, we don't anticipate such illegal activities.
Lakini hatutaraji shughuli kama hizo haramu.
We are kindly asking those artisanal miners to obey the law and to do things legally.
Tunawaomba wachimbaji hao watii sheria na wafanye mambo kwa kufuata sheria.
Na vurugu zimepungua sana mwaka huu tangu vizuizi vya COVID-19 vilipoanza. Vurugu hazijarejea tena hata wakati wa kuondoa vikwazo kwa hatua tangu mwezi Agosti. Crisis Group wanasema ikiwa Zimbabwe inataka kuweka mambo kwa njia hii na kupunguza magendo ya dhahabu yaliyoenea ambayo yanagharimu nchi hiyo mapato muhimu, serikali lazima ivipe vyama vya ushirika vya madini msimamo wa kisheria na kuwalipa wazalishaji wa dhahabu kiwango kilichopo ulimwenguni kwa sasa. Kwa njia hiyo, inasema dhahabu ya Zimbabwe inaweza kuongeza pambo kwenye uchumi wa nchi hiyo uliodorora. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Barabara kabisa, tutarejea baada ya ujumbe huu. Usiondoke kando ya televisheni yako, na tuko katika kipindi hiki cha Duniani Leo. Baadaye kidogo tutakuwa na habari za michezo, si mwingine Idi Ligongo atatuarifu.
Barabara kabisa, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Sekta ndogo ya kilimo cha mboga mboga na matunda nchini Tanzania taratibu inakuwa ni chanzo cha uhakika cha fedha za kigeni, wakati huu kukiwa na mkakati wa kukuza mapato ya sekta hiyo hadi kufikia dola bilioni 3 katika miaka 5 ijayo. Sekta hiyo ndogo iliyoanza takriban miaka 15 iliyopita inakuwa kwa kasi na kuwa miongoni mwa sekta 5 kuu zinazochangia pakubwa ukuaji wa uchumi katika taifa hilo la Afrika Mashariki baada ya sekta ya madini, utalii na uzalishaji wa bidhaa. Mwanahabari wetu Idi Uwesu kutoka Dar es Salaam anatuarifu.
Kwa takwimu za sasa, sekta ndogo ya kilimo cha mboga mboga na matunda kimeandikisha mauzo ya nje yenye thamani ya dola za Marekani milioni 779. Takwimu za Wizara ya Kilimo zinaeleza kuwa sekta hii ndogo sasa inakuwa kwa asilimia 12, hatua inayoashiria kesho njema kwa sekta nzima ya kilimo inayokuwa polepole kwa wastani wa asilimia 4 tu. Dr. Jacqueline Mkindi ambaye ni mkurugenzi wa asasi kilele ya TAHA inayosimamia sekta hii ambayo pia ni chachu ya mafanikio yake, anasema Tanzania ina kila kitu kinachotakiwa katika kilimo cha mboga mboga na matunda kuifikisha kuwa mzalishaji mkubwa ulimwenguni.
Tunaona maendeleo makubwa sana ndani ya sekta hii, hasa tukiongelea mchango wa sekta ya horticulture kwenye uchumi wa nchi, kwenye afya, kwa sababu huwezi kuongelea afya ya jamii wala huwezi kuongelea afya ya taifa bila kuongelea matunda na mboga.
Ili azma ya kutanua uwekezaji katika sekta hii ndogo ufanikiwe, TAHA na wadau wengine ikiwemo serikali ya Tanzania wamekuwa wakihakikisha mazingira wezeshi ya uwekezaji, uzalishaji na masoko. Hiki ni kiwanda kinachozalisha vifaa mbalimbali vinavyotumika katika uzalishaji na ufungashaji. Huduma saidizi kama hizi zimerahisishwa na kusogezwa karibu zaidi kwa wakulima.
To be able to export, the major challenge is to meet the MRL levels.
Ili kuweza kusafirisha nje ya nchi, changamoto ni kufikia viwango vya kimataifa. Sasa ili kufikia viwango hivyo, sisi tumebuni net maalum zinazozuia wadudu waharibifu na hivyo kupunguza matumizi ya viuatilifu.
So in order to meet the MRL levels and have a good production in horticulture, one product which we have launched in 2012 is the
Hii tumefanya tangu mwaka wa 2012.
Taratibu za usafirishaji nje wa mazao ya mboga mboga na matunda umekuwa miongoni mwa changamoto za wakulima wengi.
Kampuni yetu inatoa huduma kwa usafiri kutoka Tanzania kwenda kwenye masoko ya kikanda na masoko ya kimataifa kwa njia ya anga, kwa njia ya maji na kwa njia ya barabara.
Wakati huu Tanzania ikialika wawekezaji zaidi wa kimataifa, tayari zipo kampuni maalum zinazowasaidia wakulima katika ukaguzi na uthibitishaji wa bidhaa zao kabla ya kusafirisha katika masoko ya kimataifa, ikiwemo hii ya GreenCert.
Walikuwa wanategemea makampuni kutoka nje na wataalam kutoka nje, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea gharama za kucertify wale wakulima kuwa kubwa. Kwa GreenCert imeanzishwa na saizi gharama zimepungua kwa asilimia zaidi ya 50. Kwa hiyo kama kwa mfano awali ilikuwa inachukua dola 4,000 mpaka 6,000 kucertify kikundi cha wakulima 50 mpaka 60. Sasa tumepunguza hiyo gharama kwa asilimia zaidi ya 50.
Well, for certainly any crop that you want to grow indoors,
Rory Nightingale ni mkurugenzi mwendeshaji wa shamba la Hortensia hapa Arumeru mkoani Arusha. Ni miongoni mwa wawekezaji ambao tayari wanatekeleza kilimo cha mboga mboga na matunda na kufurahia ukuaji wa kasi wa sekta hii.
they lend themselves very nicely to that type of feeding program.
Anatamani kuona wawekezaji zaidi wanakuja, kwani ujio wao utaongeza tija katika upatikanaji wa huduma za pamoja ikiwemo za mashirika ya ndege na meli za mizigo.
As an importer into Europe, Tanzania has some considerable advantages over some of our neighbors, particularly when it comes to the statutory testing.
Kama mwingizaji wa bidhaa kule Ulaya, Tanzania tuna urahisi kuliko nchi jirani hapa, hasa linapokuja suala la uchunguzi katika bidhaa zetu zinazotoka Tanzania hazipiti katika hatua nyingi kulinganisha na wenzetu wa nchi jirani.
Tanzania is not obliged, Tanzanian product, sorry, is not obliged to undergo the same stringent tests that some of our neighboring producers are having to face.
Hii inatupa unafuu wa gharama na hivyo kuwa eneo linalovutia kwa wawekezaji na wanunuzi wa mazao yetu.
This gives us considerable cost advantage.
Hadi sasa takwimu za wizara zinaonyesha kuwa sekta ndogo ya mboga mboga na matunda ni ya pili miongoni mwa sekta za kilimo zinazofanya vizuri baada ya ile ya mazao ya chakula, ikichangia karibu asilimia 25 ya mapato yote yatokanayo na kilimo kwa mwaka 2018-2019. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Na tukitoka hapo Tanzania tuelekee nchi jirani ya Kenya ambapo imekiri kwamba masharti yaliyowekwa kwa ajili ya COVID-19 yanachochea visa vya manyanyaso ya kijinsia, lakini haikuwa wazi juu ya dhuluma dhidi ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja. Ushoga ni kinyume cha sheria nchini Kenya, na wanaharakati wanasema wengi wanaogopa kuripoti manyanyaso kwa polisi au kupata msaada kwa matibabu kwa sababu ya unyanyapaa. Rael Ombuor anaripoti kutoka Nairobi na hapa Sunday Shomari anasoma taarifa yake.
Familia ya Rebecca Adhiambo mwenye umri wa miaka 28 ilimtenga baada ya kugundua miaka miwili iliyopita kwa yeye ni mpenzi wa jinsia moja. Wakati majirani zake walipogundua, alitukanwa, kufukuzwa na mwezi Septemba akashambuliwa.
Natoka sokoni kwa nimebeba vitu za kukuja kupika, hata ndio nilikuwa nimetoka kuhustle huko Eastleigh venye huwa na hustle. Sasa mtu mwingine tu akakuja, alikuwa mlevi, kaanza kunichokoza nini. Sasa watu wakajaa hapo wakasema, sasa ni huyu ndio unamnini, hata huyu anafaa hata atoke hapa afanye asijui. Sasa unajua vijana wengi wakaanza kunichapa nini, hata wakaninyang'anya hizo vitu wakatupa huko kwa mtaro zenye nilikuwa nimebeba.
Saidi Athmani mwenye umri wa miaka 34 anaandika kuhusu visa vya mashambulio kwa jamii ya wapenzi wa jinsia moja. Tangu kuzuka kwa COVID-19 mwezi Machi, anasema kumekuwa na ongezeko la visa vya manyanyaso.
Amri ya kutotoka nje iko, watu wengine hawaendi kazini, kwa hiyo wanakaa katika eneo lao. Mtaa wetu hapa ni Pumwani. Watu wanagundua na kubaini kuwa katika eneo letu tuna watu wa mapenzi ya jinsia moja. Wanaanza kuwanyanyasa, wanaanza kuwatesa kwa njia ambayo wanahisi kuwa hawawataki katika jamii hii.
Muungano wa wapenzi wa jinsia moja nchini Kenya, GALCK, unasema wakati wa janga hili wamerekodi hadi mashambulizi 10 kwa mwezi katika jamii yao. Serikali ya Kenya ilitoa tahadhari kuhusu kuongezeka kwa visa vya unyanyasaji wa kijinsia, lakini haikutoa msaada wowote kwa jamii ya wapenzi wa jinsia moja.
Inclusivity is still foreign.
Ushirikishwaji bado ni jambo geni kwa mashirika haya ya kawaida, na wanajaribu kutuweka pembeni kwa sababu wanahisi kama hatustahili kuwa katika nafasi hizo, hatustahili kupata fursa au rasilimali ambazo zinapatikana kwa sababu ya jinsi sisi tulivyo au tunavyojulikana.
Kenya inachukuliwa kuwa kati ya nchi zinazoendelea zaidi za Kiafrika, lakini mahakama kuu mwaka 2019 iliwaudhi wanaharakati kwa kushikilia sheria ya enzi ya ukoloni ambayo inaadhibu vitendo vya ushoga hadi miaka 14 gerezani.
It's been really difficult to engage.
Imekuwa vigumu sana kuishirikisha serikali katika mazungumzo ya wapenzi wa jinsia moja, haswa wakati unataka kuwasilisha kesi kwamba una sehemu ya idadi ya watu ambayo inateseka sana.
Ilipoulizwa kuzungumza juu ya unyanyasaji kwa wapenzi wa jinsia moja, Wizara ya Jinsia na Huduma za Jamii nchini Kenya ilisema ilimwelekeza mwandishi kwa shirika la Umoja wa Mataifa la afya ya uzazi. Sunday Shomari, Sauti America, Washington.
Afrika na Senegal zinaendelea kuomboleza kifo cha mwanasoka aliyefunga goli la kwanza la michuano ya kombe la dunia la mwaka 2002 dhidi ya bingwa mtetezi Ufaransa. Papa Bouba Diop, kiungo wa zamani aliyekuwa akichezea timu ya taifa ya Senegal kwa zaidi ya mara 60 na kuchezea timu kadhaa za Ulaya, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 42 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Diop alifunga goli la kwanza la kombe la dunia la mwaka 2002 lililofanyika kwa ushirikiano wa mataifa ya Japan na Korea Kusini, ambapo Senegal ilishtua ulimwengu kwa kuifunga timu ngumu ya Ufaransa goli 1-0, ambayo ilikuwa ni bingwa mtetezi wa michuano hiyo. Diop alianzia soka katika klabu ya Senegal ya ASC Jaraaf kabla ya kwenda Uswisi kuchezea klabu kadhaa na baadaye alijiunga na Lens ya Ufaransa. Baadaye alijiunga na klabu ya Fulham na kukaa kwa miaka mitatu, akajiunga na Portsmouth. Vilevile alichezea klabu ya West Ham United na Birmingham City. Waendesha mashtaka wa Argentina wanamfanyia uchunguzi wa daktari wa nguli la soka Diego Maradona aliyefariki dunia wiki iliyopita kwa uwezekano wa kufanya mauaji bila kukusudia kutokana na kifo cha mwanasoka huyo. Polisi wa Buenos Aires walifanya ukaguzi katika nyumba ya daktari na kliniki yake binafsi ya Leopoldo Luque wakijaribu kuona kama hakuwajibika kiuweledi katika matibabu ya Maradona baada ya kufanyiwa upasuaji. Wakati huo huo, Lionel Messi alitoa heshima kwa Maradona kwa kuonyesha fulana yake iliyokuwa amevaa ikitoa heshima kwa nguli Diego Maradona baada ya kufunga goli katika mchezo wa klabu yake ya Barcelona ambapo ilicheza na Osasuna, ambapo Barcelona ilishinda goli 4-0 katika mchezo wa ligi ya Uhispania La Liga. Mshambuliaji wa timu ya Wolverhampton Wanderers Raul Jimenez amefanyiwa upasuaji katika eneo lake la kichwa baada ya kugongana na mlinzi wa timu ya Arsenal David Luiz wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Uingereza. Taarifa hizo zimetolewa leo na klabu yake ikieleza tukio la kugongana kwa bahati mbaya baina ya mshambuliaji huyo na David Luiz katika mchezo uliopigwa katika uwanja wa Emirates. Katika dakika za mwanzo, mchezo huo ulisimama kwa takriban dakika 10 kutoa nafasi kwa Jimenez mwenye umri wa miaka 29 kupatiwa matibabu kabla ya kutoka nje ya uwanja kwa machela. Jimenez aliondolewa nje ya uwanja kwa kuwekewa vifaa vya oxygen, lakini David Luiz aliendelea kucheza akiwa amefungwa kichwani mwake katika eneo la majeraha mpaka kipindi cha mapumziko. Na dereva mashuhuri wa mbio za magari za Formula 1 Lewis Hamilton amesherehekea ubingwa wake wa saba kwa kushinda mbio za magari za Bahrain Grand Prix ambazo zitakumbukwa sana kwa dereva Romain Grosjean kuponea chupu chupu kuungua moto baada ya gari lake kulipuka. Madereva walioshirikiana wa Red Bull Max Verstappen na Alex Albon walimaliza katika nafasi ya pili na tatu baada ya Sergio Perez gari lake kuharibika katika dakika za mwisho. Grosjean alifanikiwa kutoka katika gari lake lililokuwa likiungua kwa takribani nusu dakika, ambapo alipotoka tu alijikuta mikononi mwa daktari wa Formula 1 Ian Roberts ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu wa kwanza waliofika katika eneo la tukio. Moto huo ulizuka baada ya gari yake kupoteza mwelekeo na kugonga gari la dereva mwenzake na kupoteza mwelekeo na kusababisha kulipuka kwa moto. Ni hayo tu katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha Duniani Leo siku ya leo. Mimi hapa ni Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wetu waliofanikisha matangazo ya leo, na kusihi sana uendelee kutufuatilia. Tunafuatilia kwa karibu kuhusu mzozo unaoendelea katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia, lakini vile vile maambukizi ya virusi vya COVID-19 ambayo yanaendelea katika baadhi ya nchi na hasa hapa Marekani. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com ambako kule utakutana na taarifa nyingine. Shukran sana, tuonane kesho.